Kwa hii maisha kuna kitu unafaa ujue. Siku zote kwa maisha yako, najua useme kama ushaisikia mtu akisema nataka kujenga nyumba, nataka kununua gari, nataka kufanya kitu fulani. My friend, kwa hii maisha jifundishe kuweka siri. Jifundishe uongeange kitu already ukuwa umeshai deliver. Na ni aje? Kwa life, wacha kujizoesha ati every time ukipanga kufanya kitu unasema. Mimi kitambo nilikuwa mzuri sana. Nilikuwa mpaka nakaa hivyo naambia relative wangu ama brother ama sister ama mamangu ama babangu, ai, na napanga kufanya kitu fulani. Lakini mimi sijajua, sikuwa najua ni nini ilikuwa inaendelea. Unapata nimeshasema ni kuna kitu napanga kufanya, kuna ka project nataka kufanya, lakini my friend, hiyo project nitatereza for 3 years kama sijaifanya. Sababu kuna kitu inaitwa monitoring spirits. Kuna spirits huwa zina monitor watu na huwa zina avoid, na huwa zinazima hiyo ndoto once umeitaja. Lakini kama umenyamazia, uamue kufanya kitu, ama hata kama umeamua, ambia roho yako, iambie ninapanga kufanya kitu fulani. Kama ni friends ama ni relatives, waambie hiyo kitu already kuwa ishafanyika. Na si lazima uambie. Blessings zako huwa zinakuwa mingi sasa zenye umejifundisha kunyamazia. Ukijua unapanga kufanya ka project kokote, hata kama ni nyumba unataka kujenga, ikiwezekana waite ikuwe imeisha. Kitu kingine naweza taka kukataza watu. Saa zile unaambia watu, unaonyesha watu uko na mimba, sijui unafanya mababy shower. Hizi sana sana ni wanawake wanafanyanga. Sana sana unaita watu wakuja wa kufungua nyumba. Sana sana, kwani hiyo nyumba ukikataa kufungua, ukikataa kufanya sherehe watu wakuja kufungua hiyo nyumba, unataka kusema hiyo nyumba haitakalika? Inakuanga ni ujinga sana, ama inakuanga ni kukosa kuelewa. Saa zile unataka kufanya ka project kokote ama umeshakafanya, una welcome watu. Saa zile watu, unajua watu wote 99% ya marafiki zako hawakupendi na wanakupenda saa zenye mko the same class. Kwa hivyo saa zenye wamesikia umepanda class kidogo, huwa wanasikia uchungu sana. Na ujua wakibewa uchungu, either ni friends ama ni relatives, ni watu mpaka wanaweza endea kuendea kwa uchawi. Watu wengine hata hawahitaji kuenda kwa uchawi. Ujua uchawi haianziangi kuenda kununua hizo mavitu, hizo za kufanya dabra kadabra. Uchawi inaanzianga na mdomo. Saa zile mtu amekuja umemwambia kitu, anasema kuna mdomo yake, kanafikiria hiyo kitu kataweza, wacha tuone ama ataifanya. Ujue hiyo imetosha, hiyo ni uchawi tosha. Sababu hata uchawi ni kucast spells na ni kusema maneno. Ukipatiwa ile object hiyo unapatiangwa na mchawi, unakujanga unasema maneno na mdomo yako. Kwa hivyo maneno peke yake yametosha kukusambaratisha, yamepanga kukuzimia ndoto zako. Na ndio maana unaona mostly hawa watu unasikia wanaenda Qatar ama wanaenda Saudi Arabia kwa kazi. Sana sana ni madem. Unapata umebahatika, huyo agency imekupeleka majuu, lakini na ujinga yako before uende umeacha umefanya sherehe. Na sherehe umefanya sherehe ya nini? Umefanya sherehe ati unaenda Qatar. Nakwambia my friend, usifikirie watu wengi unasikia wanarudi wakiwa kwa jeneza, wanarudi kwa jeneza kitu kingine. Ni yes, hao watu wa Saudi Arabia ni wachawi bado pia wao. But watu wenye huwa wana take part kubwa sana kukuroga si hawa wazungu, ni hawa familia yako na marafiki. Sababu saa hii nishaenda nikaambia kila mtu nataka kuenda Mayolo. Nishaambia kila mtu nataka, nishapata sijui visa ya kuenda majuu. Ndio hao rafiki na mandugu washakuja washapanga. Huyo mtu unapata sasa roho yake haijafurahia. Unapata huyo mtu ameanza kusema maneno, kakienda huko asiache kakufe ama hakata waienda, wacha tuone ule Mungu. Na unajua kuna mtu anatumianga maneno zake ama anazumingi Mungu wake ni kama wakurogana. Unapata huyo mtu anasikia amesema, na yeye atajua ule Mungu naabudu ni nani. Kila mtu anaabudu Mungu tofauti. Usifikiriange ni Mungu mwenyewe unaabudu ndio wengine wanaabudu. Huyo mtu anaweza taja hivyo aseme Mungu wake, usikie huyo Mungu amekufanyia mambo mbaya sana. Na sababu gani? Kamdomo, kuongea. Jizuie, jifundishe, wacha kuambianga kila mtu siri zake. Wacha kuambianga. Unasikianga hata ile story ya Joseph, alikuwa ule Joseph, alikuwa anaitwa Joseph ama Yusuf huyo fulani mwenye aliendanga kaambia ndugu zake ameota akiwa mkubwa ama ameota akiwa a big person in a community. Hao ndugu zake walifanya aje? Walienda wakamtupa kwa shimo, baadaye wakamchukua wakaenda wakamuuza kama slave. Si baadaye ndio ndoto yake ilikuja kutimia, lakini ni after kuuzwa kama slave. Kwa hivyo imagine sasa huyo mtu alikuwa na favor ya Mungu na alifanyiwa kitu kama hiyo. Hebu jiulize wewe, sisemi huna favor ya Mungu, lakini hata Mungu anachukia mjinga.
Mungu anachukia mtu wa kutangaza ndoto before. Na ndio maana unaonanga hata Mungu akikubariki, hakuangi amekuambia ndakubariki, anakubarikingi tu hivyo mara moja kama kukustukia. Sababu anakuanga akijua akikuambia anakubariki, utaambia watu wengi na ndoto yako itazimwa. Sana sana unaona marafiki na mandugu zako waogope. Unapatanga sana sana wanawake ndio wanakuanga na hii kashida. Akipata akijua kuna kafavor kanakuja kumwendea kwa maisha yake, anatangazia kila mtu, anatangazia kila mtu. Ujue kuna watu wanakuwa wamekutumia monitoring spirit za kukuchunguza ile ndoto uko nayo, zile mipango uko nazo na maisha yako, wakuje wazizime. Kwa hivyo as the best way, jifundisha kuacha kuambia watu siri zako. Wacha kuambianga watu project zako. Hata kama kuna kitu unapanga, hata kama ni kaloan unaenda kuchukua, my friend, enda uchukue. Kama ni lazima uambie mtu, ni yule unajua ni guarantor wako. Lakini hawa watu wengine wote waacha kujua. Mtu anafaa kukujua tu maybe ni bibi yako ama bwanako. Hawa watu wengine wote wachana na wao. Na kama si lazima uambie, acha kuwashinda kuwaambia. Sababu saa zile siri zako umeambia watu wengi, the more zinakuanga. Ujue siri ni ya mtu mmoja. Once imefika kwa watu wawili, hiyo si siri tena. Kwa hivyo the best way ni aje, jifundishe. Saa zile unataka kufanya ka project kokote, saa zile unapanga hata ka promotion, wacha kushinda ukiambia watu ati nimepata ka promotion, nataka kupata ka promotion. My friend, hawa watu unasikianga wakicheka na midomo, kwa roho zao hawajafurahia, kwa roho zao hawasikii vizuri. Kwa hivyo saa zenye unapanga kufanya kitu yoyote, maybe watu unataka kuoleka, maybe unataka kuoa, maybe ni mtoto uko karibu kufanya, hata hizo mababy shower unafaa kuachana nazo. Hizo mapati zote, masherehe zote unasikianga watu wakifanya fanya before kufanya kitu yoyote, unafikiria ni watu wangapi wamefanya bridal shower, hizo shower za kukaribia kufanya harusi, na hiyo harusi yenyewe hawakufanya? Unastukia kumeletwa tu kispirit kyokyote, unapata bwana amejiweka vizuri for almost 2 years za yenye mmedate, but before one month mfanye harusi, unapata amekuja kidem kyokyote kwa maisha yake na amecheat mwenyewe, hata hawakuwa wanajua na hiyo dem, na umejua ndio hiyo ndoa isimamishwe. Ama unapata dem amekuwa faithful kwa bwanake ama kwa boyfriend yake, huyo husband to be, hajai cheat, hajai hata flirt na mwanaume mwingine, hajai kuwa na interest yoyote ya kutaka mwanaume mwingine kwa maisha yake. Lakini of late kumetokea kijamaa within 1, 2 weeks kimemconvince na kimelala na yeye. Usifikiriange hiyo kitu inakuanga tu kawaida. Ati umepata huyo mtu na imejulikana na kanisa mzima imejua na wazazi wamejua na hiyo ndoa imesimamishwa. Usifikirie fikiria ni kitu kingine. Si mambo yote inakujanga tu hivyo fua. Wengine ni watu wanakuanga umeshatangaza siri yako, umetangaza ndoa yako. Na mimi nasemanga ikiwezekana fanyeni come we stay. Kwanza kaanisheni hiyo ndoa, at least hata ikienda watoto wawili ama mtoto mmoja wawili, sasa fanya harusi hapo, kwa sababu ujue hapo hawezi kuja kusambaratisha kitu already ishaanza kugrow. Lakini hiyo tabia ya kukuja ati wewe ni bibi harusi, ni bwana harusi, ushaita watu kwa sherehe zako mingi, ujue watu wengi hata hizo mazawadi wanaletanga kwa hiyo harusi, wengi hawakuangi wameleta hizo zawadi ni kutaka. Wengine wanaletanga sababu wako na ile spirit mbaya wameweka kwa hiyo kitu. Ndio inaambiangwa hata baada ya harusi ama baada ya kulepata hizo gifts, ikiwezekana kuja uziombe, kuja uzipige na maji ya chumvi, ombea hizo vitu zako, zawadi zako ume receive kutoka watu, na useme hivi hizi maneno: kama kuna mtu ameleta amepanga ubaya juu yangu, hiyo ubaya imfuate. Kama kuna mtu wote amepanga kunimaliza ama kunipangia mambo mbaya, hiyo mabaya imfuate. Nakwambia, ukijizoesha kwanza kukuwa rafiki na Mungu wako, wacha kungojea kuambia pastor akuombee. Jiombee we mwenyewe, jitakase we mwenyewe, na ukiwezekana gifts wachana nazo, sababu gift mingi, my friend, zinaweza kukupeleka mpaka kaburini. Ni wangapi leo walitangaza ndoto yao ikazimwa? Ni wangapi leo walitangaza wako na harusi ikakataa kufanyika? Ni wangapi leo walipanga wanaenda majuu, hiyo story ikazimika, agent wakaiba pesa zake na hiyo story ikaisha? Unafikiria ni hivyo tu? Sababu kuna spirit inaitwa familiar spirit. Familiar spirit ni spirit hata inaweza tumwa ama yenye inakuanga tu iko hapo kuzima ndoto zako. Kwa hiyo the best way, jifundishe kukataa kutangaza siri zako. Nikiwezekana tutakuja sasa next tujue mtu kuja nifanye video kama mko interested za in case ukijipata kwa hiyo mess unafaa kufanya nini, ni njia gani mzuri ya kufanya ya kujimaliza kwa hiyo kujitoa kwa hiyo shida. Hiyo video kama mko interested, wewe tu andika interested hapo, kama ndio tukuje next tujue ndio tunakuja kutengeneza hiyo video. Asante sana kwa kunisikiza.